Mungu anapotaka kukuita kwenye huduma, haya ndiyo maisha yako yatakuwa. Wapo watu ambao wameanza kupita mambo yasiyoelezeka kwa lugha ya kawaida. Hali zao za maisha zinaonekana kama mateso, lakini rohoni ni maandalizi ya Mungu kuwainua kwa huduma kubwa au wito wa kipekee. Si kila ugumu ni adhabu. Si kila kukataliwa ni dhambi. Wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anakupeleka jangwani ili azungumze na roho yako moja kwa moja. Kumbuka, Musa alipelekwa jangwani miaka 40 kabla ya kuitwa. Yusufu aliingia gerezani kabla ya kuinuliwa Misri. Yesu alipelekwa jangwani na Roho kabla ya kuanza huduma. Kwa hiyo, ukianza kupitia haya, usiogope, mbingu inakuita. Dalili saba kwamba Mungu anakuita kwenye huduma. Unahisi kutotimia kwa ndani hata kama una kazi nzuri au maisha ya kawaida. Ni msukumo wa kiroho ukionyesha kwamba ulizaliwa kwa kusudi, si kwa starehe tu. Unaanza kuona ndoto za kuhubiri, kuombea watu au kupambana na nguvu za giza. Mungu anakufunulia huduma yako kabla haijaanza hadharani. Unajikuta unachukiwa au kukataliwa bila sababu, hata na wale wa karibu. Ni mchakato wa kutengwa ili Mungu apate nafasi ya kukuunda moja kwa moja. Maisha yako ya kawaida yanavurujika ghafla: kazi, pesa, mahusiano na vitu vingine. Mungu anaivunja misingi ya dunia uliyokuwa ukiitegemea ili uanze kumtegemea yeye tu. Unakosa raha katika dhambi au mambo ya kawaida ya watu wengine. Huu ni ushahidi wa kutengwa kiroho. Roho Mtakatifu anakutenga kwa ajili ya utakatifu wa huduma yako. Unapenda mambo ya kiroho kupita kawaida, kusali, kufunga, kuhubiri, kuandika na vitu vingine. Ni mbegu ya huduma ikianza kuchipuka ndani yako. Hutulii bila kufanya kazi ya Mungu. Watu wanaanza kukuona tofauti, wanakuita mchungaji, mtumishi, nabii hata kama hujaanza. Mara nyingi Mungu anazungumza kupitia midomo ya wengine kukuambia wewe ni nani. Maombi ya kupokea na kuthibitishiwa wito wa huduma.